Okay, mtazamaji, tunaendelea mbele katika episode ya 33. Kama kawaida, karibu sana. Ni mwendelezo wa tamthilia Fall in Love. Nimeweza kukuonyesha ama kukupitisha katika matukio kupitia episode iliyopita. Umeweza kujionea kile ambacho kimeweza kumpata binti Yitong na vile vile kijana Yan Fei. Kwa namna moja au nyingine pia tumeona Yu Qing yale yaliyotokea katika mahusiano yake. Kwa haraka haraka naweza kusema kuna kitu cha kipekee unaweza kusema ume experience pale. Ehe, wakati ambapo basi ndoa mbili kwa siku moja zinavunjika zote kwa wakati mmoja. Yaani ni kama vile utasema labda pengine Daktari Jiang Bai pamoja labda na Yitong waliambiana. Lakini haya ni maamuzi yaliyofanyika, kila mtu akifanya kwa wakati wake na kwa namna ya kitofauti kabisa. Hakuna aliyemwambia mwenzake kwamba tukifika pale tufanye hivi, hapana. Kila mtu kwa wakati wake alifanya kile anachoona yeye ya kwamba ni sahihi kwa wakati huo. Kwa hivyo basi tumeweza kushuhudia sasa wawili ambao walikuwa wanatabiriwa sana kwamba watakuwa pamoja, ni kweli wamekuja kuwa pamoja, na hawa ni Yan Fei pamoja na Yu Qing. Sasa inaonekana tayari wameshakaa katika mahusiano yao ya ndoa na wana muda mpaka wameanza kufikia wanasherehekea anniversary ya harusi yao na mambo kama hayo. Kwa hivyo basi nikukaribishe sana, tuendelee mbele ili burudani ipate kukolea. Kuna mengi sasa ambayo unajua ukiacha mambo ya harusi, shangwe zile na kila kitu, kuna baadhi ya vitu vingine inabidi sasa upate kujifunza. Sawa, wameshaweza kuoana. Je, hiyo ndoa yao itakuwaje? Wataweza kudumu katika hiyo ndoa yao? Mahusiano yao yatakuwa ya namna gani? Itakuwa ni ndoa ambayo wana furaha au basi kama ni furaha yao itadumu? Ni nini ambacho kinaweza kutokea labda pengine katika maisha yao wakiwa katika hali ya mahusiano, kwa sababu walitamani sana kuwa pamoja na sasa wameweza kufanikiwa. Vipi kuhusiana pia na kipindi hiki ambacho hatujui yuko wapi Jiang Bai, hatujui vile story inaendeleaje kwa upande wa Yitong. Vipi hayo yote kwa upande wao mambo yatakwenda namna gani? Basi karibu sana, tuendelee mbele mtazamaji.
先生你好，
Karibu sana bosi.
啊呢邊啊請坐啊。
Tafadhali keti hapa. Haya, kakaribishwa mtu pale.
請問飲啲？
Sema hatimaye umefika.
杯水我得啦。
Hebu niwekee glass moja hapo.
你
Hivi unajua nilitaka sana kukutana na wewe hapa.
我 出到嚟啊嘛，我而家唔係嚟貨，
Nilitaka kukuuliza kwa nini wiki iliyopita hukuja.
好啲啊！你點喺
Hapana, umefikiria mambo mengi sana.
我冇放人飛機。
Huwezi amini anayezungumza pale ni Jiang Bai.
度死撐？
Kumwambia acha basi kujifanyisha au umenikasirikia.
你睇啦，
Kumwambia sikudanganyi, ni kusubiria hapa mara ya mwisho.
多藉口，有咩好
Hapana bwana, wewe unaonekana kama hauko serious.
睬你啊？我點介紹
Na afu sasa hivi nimeshajua kuna watu wengi sana haswa mabinti wadogo wadogo watakuwa wanakupenda sana wewe.
你啊？
Unajaribu kuniambia nini?
唔 結婚
Hebu ni introduce basi kwa mmoja wao hata nijue kwamba basi umeshapata mchumba.
求其娶個老婆。
Hapana, mimi siwezi kuoa mwanamke ili mradi.
其娶個老婆，好生得又靚，
Unajaribu kuniambia kitu gani? Hata Yitong pia ni binti mzuri mbona?
哎呀，
Sasa binti wakati anazungumza hapo damu zinamtoka puani. Kwa nini pua yako inatoka damu?
冇你咁好氣啊！
冇事啊嘛。
Labda kwa sababu nimekasirika, sijawahi lakini ku experience kitu kama hiki.
講完嘉怡生得靚，就流鼻血咯。好啦，雨晴啊，你
Yaani baada tu ya kuzungumza habari za Yitong, damu zikaanza kutoka puani.
咁得未啊？
冇你收，
Lakini nakuahidi ndani ya miaka 3 nitakuwa nimeshafunga ndoa.
食乜嘢就即管嗌啦吓，最多我埋單吓。
Wewe agiza kitu chochote unachotaka kula, mimi nitalipia. Akasema hapana, hakuna haja bwana. Hebu niambie basi, umepata mchumba au nikuunganishie kwa Yitong?
你約咗佢嚟做
Wewe vipi Yuqing? Mbona unaanza kuniambia habari za namna hiyo?
正啲啊嘛。
你唔係唔想？
Yaani unaanza kuniambia habari za namna. Sasa mbona umekasirika tu ghafla jamani?
咪住嚟啦，
Haya basi hebu tulia kidogo, ngoja nikuandalie kitu.
雨晴，
Wewe Yuqing,
嚟咗啦！
hatimaye umefika.
我同你哋介紹啊，
Haya, acha nikutambulishe.
係我哥哥江伯，佢係我好朋友謝佳。
Huyu anaitwa Jiang Bai, ni kaka yangu kabisa.
嘉怡你
Mimi naitwa Jiang Bai.
Hi，你好。
Haya, huyu dada akasema mimi naitwa Yi.
我走先啦，你哋兩個慢慢
Haina shida basi. Enyewe endeleeni hapa, ngoja mimi niendelee na shughuli zangu.
哋傾啦。
Haya, haina shida.
請坐。
Haya, hebu keti tuongee. Sasa hii ilikuwa ni makusudi Yu Qing kamletea demu. Kumwambia, sasa unaonaje ukipata kahawa?
Cappuccino 啊，好嗎？
Aha. Sasa kumbe hapa aliachwa binti Yi mwenyewe.
我要多杯。
Alafu aliondoka ni Yu Qing. Kwa hiyo basi wakaachwa wenyewe pale mezani.
間房都好闊落嘅，
Haya, upande huu basi mambo yanaendelea na si mabaya. Kila kitu kinakwenda vizuri, inaonekana ni mambo ya utalii.
想
Huku basi tunaona mambo si mabaya.
運動
Binti anakomaa, anapambana, maisha yapate kuendelea na aendelee basi kutia mkono kinywani.
呢度真特別好，喺嗰度
Leo alikuwa akiwaonyesha baadhi ya watu ambao wamekuja kutalii hapa mazingira katika hili
好喎。
可以喺開下
eneo. Utakumbuka mara ya mwisho walipanunua hapa. Kwa hiyo sasa hivi basi wanaweza kupokea watu mbalimbali wakawaonesha vitu vya kuvutia.
我啲朋友周就會嚟呢度住。
Siku nyingine nikija Hangzhou lazima nitafikia hapa.
呢間咁嘅小旅館，
Sikujua pia kumbe hapa ndani kuna kahoteli.
其實呢間小旅館唔係我起嘅，
Bado hatujaifungua rasmi, lakini kila kitu mnachokiona hapa tumekiandaa wenyewe.
小旅館係
哦，館有咁耐。
Watu walipafurahia. Sema aisee, kuna kahoteli kadogo lakini katakuwa cha kihistoria haka.
多
Ni ukweli kabisa, hapa paliandaliwa na kufanyika hivi tukiwa tumepanga hivi mimi na mume wangu kwamba tutafanya hapa biashara zifanyike.
重新設我 就最
Lakini kama mnavyoweza kuona, sikumbuki hata ilikuwa mara ya kwanza wa ni lini tulipoanza kupaona hapa kuwa patatufaa zaidi.
記得究竟係到幾？我帶你哋，
Sasa hebu twendeni waoneshe upande huu.
人哋讚我話樣樣都好有心思啊。不過
Haya, kama basi unavyoweza kuona, mtazamaji alianza kupiga simu kutoa ripoti, akasema aisee, wamepafurahia sana.
份
有重新設計過，從
Aisee, kama basi ni hivyo tuparepe vizuri zaidi, pengine watu wengi zaidi watapapenda
你就鬆毛，
唔敢精神啊嘛。
pale. Akasema hapana hapana. Mke wangu wewe, ukifanya kila kitu mimi niko sawa tu.
記性差咗好多，成日都唔記得啲嘢嘅。
Unajua hata hivyo pia kumbukumbu zangu zinazingua, saa hizi kuna vitu nasahau sahau.
邊個掛住你啊？咪懶！
Hata mimi nimekumisi sana.
就係因為而家掛住我，都唔記得要去邊度攞咯。
Mimi mwenyewe nakumisi kweli.
我知唔會掛住你，一個人喺屋企幾好啊。
Basi mimi sijakumisi. Na enjoy nikiwa mwenyewe tu hapa nyumbani.
個人夜晚喺屋企
Kweli, una enjoy kuwa mwenyewe hapo nyumbani?
有咩好驚啊？
Na nani anataka kuwa na wewe muda wote?
咁古仔係一條古仔，
Mapenzi haya. Mtu anakuambia sikupendi, lakini ndo kinyume chake. Anamwambia sasa basi nikishamaliza kazi zangu huku nitakuja hapo. Hamna shida, utanikuta bwana.
啊，你啲生意傾成點？
Yaani utaikuta vile vile.
順利啊，簽約噶啦，係價錢方，
Sasa unajiuliza nini hiyo? Ila ndoa. Haya, sasa namwambia sikia nikwambie kuna vitu nimeviona huku.
我覺要求我哋照中歐盟落。
Nitakuja kukusimulia. Yaani nafikiri itabidi tuwekeze pia huku, kuna mashamba, kuna vitu vizuri vizuri.
晏飛啊！
Sasa binti anaongea tena na mume wake, kidogo tena damu zikaanza kumtoka puani.
我聽
Mwambia subiri nitakupigia simu.
哦，
Haya. Basi sawa, usiku mwema, kwa heri. Haya, mchana damu zilimtoka puani. Ni jioni tena anaona kitu kile kile, damu zinamtoka puani. Ndio yale mambo niliwaambia. Sawa, wamefanikiwa, wameoana. Je, ndoa yao itakuwaje? Kila kitu kitakuwa vizuri au kutakuwa na mushkeli hapa na pale? Sasa ngoja tuone. Binti akiwa hapo akasikia kama kuna mtu kadondosha vitu.
仲有邊個啊？你老公咯。
Haya, ni mimi mume wako. Sasa jamaa akaja kwa kunyatanyata akajigonga kaanguka.
個燈膽燒咗，咪換咗。
Jamani, si ungeniambia tu unakuja, angalia mpaka umejigonga sasa.
下次用完啲嘢記得放。
Unajua nilisahau kabisa kukwambia.
你點會翻嚟㗎？
Haya, kwa nini umerudi?
傾好晒，合約又簽咗，所以
Naona mkataba bado hujasainiwa.
俾個
Nimeamua kucancel tiketi yangu ya ndege mpaka nipate ripoti.
喺樓下帶。
Hebu twende kwanza, kuna kitu nimekuletea, twende ukaone kule chini.
呃啊！
Unanidanganya, twende basi ukaone.
攬下又
Haya, sasa nataka kukumbatiwa.
咁整啲嘢嚟食啊！我仲
Haya, basi hebu niandalie kitu kizuri kwa ajili ya kula kwanza, maana yake nahitaji sana kula chakula chako. Amemiss chakula chake. Kumbuka, elewa neno chakula.
冇呃，雞爺
Amemiss.
啲味真係好正。哎呀，你個衰仔翻咗嚟啦，幾時翻嚟啊？
Hatimaye tumekutana tena mzee.
坐坐坐，
Haya, hebu njoo uketi hapa.
斟杯茶咧。
Haya, niambie unaendeleaje?
咩俾你？
Hebu angalia nilichokuletea.
哇！
Sasa unakumbuka katika huu mgahawa huyu mzee ni anaitwa ni baba yake na Yitong. Ehe, na alikuwa anampenda sana huyu kijana, lakini hatimaye huyu kijana alifanya kila kitu, alifika kanisani siku ile na kila kitu kiliendelea vizuri, isipokuwa tu binti ndo hakuamua kuolewa na huyu jamaa. Lakini bado ana mahusiano nao mazuri tu, hajawahi kuwa na shida nao.
係啊，
Hajawahi kuwa na shida nao. Kwa hiyo bado anaendaga pale, anaenda kusalimia, na hata leo alikuwa amepeleka tu zawadi zawadi pale.
呢個
哦，
Jamaa siku hizi anasafiri, anaenda kwenye trip zake za kibiashara, akitoka huko anakuja na tuzawadi tuzawadi.
所以
Huyu mzee anapenda sana kuvuta sigara. Kwa hiyo alimletea sigara zile za matajiri zinaitwa sigara. Kumwambia nimekuletea hii kutoka Ulaya.
哦，
Amuuliza Yitong yuko wapi? Alitoka hapa.
貿易公司嗰份工佢冇做啦。
Kwa hiyo hafanyi tena kazi ya kukusaidia.
啊，話咩事？
Sema ni muda sasa.
填咩報？
Lakini ananisaidiaga kidogo kidogo.
仲話有啲咩有？
Unajua anataka kupata kazi ambayo ni ya kitofauti kidogo.
我話你聽啊，3年啊，公司嗰度啊，
Ngoja nikwambie, kwa miaka hii miwili mitatu hajawahi kufanya kazi hapa kama ulivyokuwa umemzoea.
邊個講我？
Kidogo anayetajwa naye akatokea.
你咁快翻咗嚟啦？
He, nimewakuta nyumbani wote jamani, karibu.
一堂啊，做咩今日咁早？
嗯？
Haya, Yitong, mbona umekuja mapema namna hiyo?
梗係唔係啦。
Kwa nini? Kwani shida iko wapi? Si ni nyumbani kwetu?
你翻
Au hutaki nirudi hapa?
得得得，哇！
Sijasema hivyo.
我而家真係唔信。
Unajua mara nyingine wewe bwana, nikikianzishaga tu hapa lazima utajibu unavyojua.
誒，
Basi akaketi mezani pale akiwa pamoja na Yanfei. Niambie interview yako ya kazi imeendaje?
點喎？
Unamaanisha nini imeendaje? Kila kitu kimeenda vizuri.
嘥時間，
Mimi nimekuambia pia sipendagi kupoteza muda wangu kama kitu sina uhakika nacho.
我就唔使咁快。
Lakini hata hivyo ningejua hii kitu ingetokea.
如果點算啊？繼續識
Sijui nifanyaje kwa sasa hivi.
好啦，咪唔開心啦。
Haya basi sawa, nimekuelewa.
睇我帶咗咩俾你？
Haya, angalia zawadi gani nimekuletea hapa.
好有手信
Umeniletea na zawadi pia.
啊！
Hey jamani, asante.
點解你今次咁早返嘅？
Halafu mbona umerudi safari mapema hivi?
雨晴，
Si siku mbili tu zilizopita ulikuwa umesafiri?
嗯，
Akamwambia ndio hivyo.
係咪早啲翻嚟咯？
Nimerudi mapema kweli, si mbaya lakini.
屋 企啊，
係啊，婆去唱 K，去呢度去嗰
Basi akamshukuru, akamwambia nilikuwa pia na wasiwasi nikikaa sana huko kuna watu watamchukua mke wangu.
睇下呢份，我而家一個人
Na kweli jamani, umebahatika kupata mke mzuri.
得。
Ndio hivyo.
誒，咁你幾時搵翻個？
We, una mpango gani? Mbona utafuti mume wa kukuoa?
咗啊！
We naye umechanganyikiwa nini?
我呢 啲咧，
Mimi na enjoy maisha ya kuwa single eti.
再講啊，我要先立業後成家嘛，
Kwanza hata hivyo na enjoy maisha yangu hivi hivi, yani sihitaji hata kuwa na familia.
幸福嗎？
Sijui unanielewa?
而家開始做個獨立嘅事業女性，
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nataka tu kuwa mwanamke anayejitegemea.
出人頭地。
Hiyo tu peke yake inanisaidia.
有志氣。
Basi na mimi nimeenjoy kusikia hicho kitu.
嚟，飲杯水啊！
Haya, chukua maji unywe.
啊，做你自己嘢咯。
得㗎啦，我對下啲數啫嘛。
Hebu angalia hizo bili hapo kama ziko sawa.
唉，你呢個老闆娘真係嘆啊！
Naona wewe kuwa meneja hapa hakuna kinachoharibika.
喺小旅館度坐下，
Kufungua ka hoteli hapa na mambo yanaenda vizuri.
但係你唔係
Sasa mtu na rafiki yake leo alikuwa amepata time ya kupiga story.
事業
Unaweza kuona sasa mambo ni tofauti na zamani. Yale mambo ya kuoneana wivu, wewe unanichukulia mara sijui hivi, yashaisha.
真係冇
Leo amekwenda kumsalimia mshikaji wake Yuqing.
我入股嚟你呢度幫你打工啦，
Basi nitakuwa nakuja kuja kukusaidia japo kazi kidogo.
打工咯。
Nikikufanyia kazi kuna shida?
啊，我就
Na nimeletewa mpaka zawadi nakwambia.
啊，冇問題
Akasema si ndio? Hatimaye basi wakati anaendelea kazi zake pale, damu tena zikaanza kumtoka puani.
啫，冇嘢㗎。
Naona anatoka damu puani.
最近成日都係冇嘢。
Akaulizwa shida ni nini? Akasema hata mimi mwenyewe sielewi. Sasa anajifuta hiyo damu, hii ni mara kama ya ngapi sijui hicho kitu kimemtokea. Lakini ghafla akapoteza fahamu.
雨晴，
Ni matukio ambayo ni ghafla tu yametokea, mara kadhaa tumeweza kumuona akipata dalili za namna hii.
雨晴，
Sasa rafiki yake akaanza kuita, anaita kweli. Lakini ndio hivyo, binti hakuwa katika hali yake ya kawaida. Aliwaishwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu na daktari alimpa huduma haraka sana. Sasa anasumbuliwa na nini?
雨晴，你醒啦？
Rafiki yake anamwambia umeamka?
唔好
誒，瞓低。
Wewe usiamke, hebu kaa kaa hivyo hivyo.
我喺邊度啊？
Jamani niko wapi?
講，
Wewe umenishtua bado kidogo ningezimia.
我仲流咁多鼻血，
Yaani unatoka damu puani alafu unazimia.
啊，可能係
Akasema mimi mwenyewe sielewi, hiki kitu kimenitokea mara chache tu.
突 然暈低㗎。
Yaani umezimia tu ghafla yani.
暈低啊。
Mimi mwenyewe sijui kwa nini imekuwa hivi.
平 時已經見得啦。
Yuqing, na mimi nimeona hilo tatizo lako la kutokwa damu mara kadhaa. Kwani ulishawahi kutokwa na damu tena wakati mwingine?
可能係最近
Nafikiri inanitokea nikiwa nimechoka sana sijui, au nafanya kazi sana.
下冇
唔得啊，我要同你做個詳細啲嘅檢查先得。
Nadhani itabidi tukufanyie vipimo tena kwa ajili ya kujua unasumbuliwa na nini.
㗎。
Lakini kwa sasa tunahisi labda kufanya kazi kwa muda mrefu.
間旅館冇咗你唔會執笠㗎。
Halafu ile hoteli yako inaonekana unaipenda.
電話俾顏飛，叫佢嚟睇。
Ngoja nimuite mume wako Yanfei ili aje hapa ajue nini kinaendelea. Binti akakataa.
心啦，
Bwana usimfanye akawa na wasiwasi.
擔心，佢唔得啊，真係中壞佢。
Sasa asiwe na wasiwasi vipi? Wewe nawe unamdekeza sana, kaamka pale.
瞓低唔講，瞓低。
Aisee, kuwa makini basi Lakini ungeinama kwanza, ungelala kwa muda upumzike.
鼻血啫嘛，做咩老婆
Lakini ni tatizo tu la kutokwa damu puani jamani, kuna shida gani kwani?
嚟㗎？
Kuna kundi la watalii wanakuja, yani nitawakosa hao, nani atakayewahudumia?
你睇住佢，我
Hebu muangalie huyo asije akaondoka hapo.
即 係公佈，
Bwana Kakabai, mbona unafanya hivyo? Unaweza kuona hapo Jiang Bai yuko busy katika kufanya kazi yake mara kwa mara, ni mtu mwangalifu sana.
誒，
你唔係掛住我，係掛住食飯啫。
Yaani wewe hata huna wasiwasi baada ya kusikia kwamba nimetokwa na damu puani nimepelekwa hospitali.
我今日去過揾江伯哥，上 次同嗰個女仔去完街，
Nilienda kumuona Kakabai leo. Sasa nikamuuliza lini atatoka na yule demo auti.
佢同嗰個女仔喺一齊。
Kwa hiyo yeye pamoja na Yi sasa hivi wameanza kuwa pamoja. Akisema bado ndio kwanza wameanza kufahamiana.
好啦，佢而家仲係一個人，
Unajua bado mpaka leo yuko single. Mimi mpaka hadi nakuwa na wasiwasi kwa sababu yake.
當白，
Unajua sio Jiang Bai tu, hata Yitong naye pia yuko single mpaka leo.
諗諗下我都戥佢擔心。
Kila nikifikiria kuhusiana na hilo kitu, basi najiuliza huyu ataolewa lini?
不如咁，我
Unaonaje? Labda tu nikaongee na Bai. Unataka kuongea naye nini?
時 男人同男人之間，
Unajua wanaume tunapokaa tukiongea mambo mengine yote yanakuwa rahisi.
咁交俾你啦。
得啦，
Haya basi mimi leo nakuachia wewe.
我快開飯。
嗯，
Ngoja nikuandalie dinner.
試下呢度啲咖啡唔錯㗎。
好，我嚟過噶啦。
Haya, walipata muda kweli wa kupiga story wanaume kwa wanaume kama kawaida, wakiwa wanazungumza juu ya mambo mbalimbali yanayowahusu wao kama wao, na hususan vile vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya mahusiano na ndoa.
呢個 成個女，
Unaona bana eh? Wakakaa pale
咁啊係。
kijana akaanza kujitafuta ataanzia wapi.
雨晴最近
Yuching ameniambia amekutambulisha kwa binti moja mrembo sana. Jamaa akaanzisha. Ah, nilijua tu.
咁啊，
Unajua tena Yuching mtundu sana.
識埋咁多單身女仔，
Na kwa nini usimuulize alimpatia wapi yule dada?
點啊？都睇
Lakini vipi umempenda au?
都 冇話咩睇唔睇得上
Ah, si kusema eti kwamba sijamvutiwa naye.
仔啊！
Si mbaya, yuko vizuri.
但係我慣咗一個人啦。
Nitajaribu pia kuona tunafika wapi mimi na yeye. Haya, wakaendelea kupiga stori zao. Wako tu pale mezani wanapata zao kahawa. Katika hii sinema ni mara chache kabisa utaona watu wanakunywa pombe. Zaidi chai na nini.
你唔好誤會啊，我冇其他意思。
Anamwambia lakini usijali, mimi sikuwa na maana yoyote. Unajua haya ni mahusiano yako. Mimi na Yuching tuko vizuri tu. Na nina imani wewe sasa hisia zako sasa unaweza kuziweka kwa mtu mwingine.
我明
Kumwambia ulinileta hapa kwa ajili hiyo, lakini na wewe bwana, mimi bado naishi kibachela, naridhika tu mbona.
你
Natoka kazini nikiwa nimechelewa, nikijisikia uchovu, naenda kwenye michezo, kwenye mazoezi. Na enjoy tu kwa maisha, kuishi maisha ya uhuru. Kijana akatabasamu.
啊，係啦，顏飛
Haya, basi nimeelewa. Afu Yan Fei, unaonaje baada labda ya siku chache, ingawa najisikia aibu kweli kukwambia hiki kitu.
啊，過幾日咧，我一齊食餐飯啦，
Labda baada ya siku chache unaonaje labda pengine nikiwaalika tukakutana, mimi wewe pamoja na huyu binti ambaye nimeunganishwa na Yuching.
都 幾好噶。
嘉怡，
嗯，
Anaitwa Jie.
做咩唔早啲？
Kwa hiyo unataka tukae wote pamoja tukutane?
幫下我眼啊，不過人哋啊都未必睇得我。
Yaani ni kitu ambacho nimekiwaza tu.
啊，
Basi akamwambia basi ni sawa. Haya, wakaendelea kupiga stori zao pale.
你請你請。
Haya, basi wakati huo Yan Fei akamwambia usijali, mimi kipindi hiki nitalipa mimi.
我
Anataka yeye ndo alipe.
個人成日好似呆呆滯滯。
Wakiwa wanapiga story mtu na shoga yake, akamwambia wakati mwingine anajisikia tu kizunguzungu. Lakini alianza pia kumuelezea
仔嘅事，
kuhusiana na jinsi ambavyo Bai yupo ni mtu wa namna gani.
我哋結咗婚，
Anza kumuelezea mpaka leo amekaa hajaoa.
咁啊點？
Mwambie sasa anaamua kufanya nini.
十 幾年之後 BB 都唔
Labda usimlazimishe hajawa tayari.
咩親人都冇，
Akamwambia lakini pia nataka nikwambie mimi mwenyewe mwenzako nimeolewa na mtu ambaye hata familia yake haipo.
細路仔嘅，一陣人喺屋企
Wazazi wake walishafariki. Nilizoea kuwa mwenyewe na yeye mwenyewe amekuwa mwenyewe kwa muda mrefu sana.
咁，好想有細路
Tumekuja kuanzisha mahusiano kwa kipindi hiki cha katikati hapa. Basi maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo, hatuna muda mrefu.
檢查過，
Nilisikia pia umewaisha hospitali.
我冇檢查過，
Anasema ndiyo, lakini bado sijataka kufanya check up yoyote. Mimi naamini niko sawa tu.
我去檢查過，
Ingawa pia nataka hiki kitu kiwe siri, tusimpanikishe.
佢冇，
Maana yake ukianza kumwambia naumwa, huwezi kujua atachukuliaje.
可能係我都未定。
Halafu hata hivyo mimi pia naogopa mambo ya kupimwa pimwa haya.
咩做啊？
Lakini kwa nini umfiche mume wako wewe?
責任啊？
Unajua kama basi au labda unachoka sana sababu majukumu anakuachia wewe mwenyewe ni? Binti sasa anajifikiria kidogo.
查，
Mimi nafikiria kwa nini usingeenda hospitali kufanya vipimo bwana? Mwambie Jiang Bai akufanyie vipimo.
始終係我
Akasema hala, mimi siogopi. Na nataka tu hii iwe ni siri yangu mimi na wewe.
查嘅，不
Yan Fei asijue. Mwambie nenda hospitali bwana, acha mambo ya siri siri hizo.
你 自己去檢查先啦。
Ni vizuri ukiweza kujua unasumbuliwa na kitu gani, ili kusudi pia uweze kupata matibabu au
咁你就快啲
落 啲嘛。
vipi eh? Na kwa kufanya hivyo utajisikia vizuri zaidi. Baada ya kumwambia hivyo, akamwambia basi ndio hivyo basi mtazamaji, wakakubaliana. Sasa tunaona kweli kesho yake tunamwona katika jengo la hospitali. Je, ameshafanya vipimo au ndo anaenda kufanya vipimo? Haya, sasa yeye mwenyewe anaogopa kweli.
Hana, yani anaogopa sana. Sijui sasa anahisi anaumwa na nini. Hao wameshaanza kufanya haya mambo ni.
醫生，
Dokta, vipimo vinasemaje?
好好啊，唔錯。
Vipimo viko vizuri, haviko vibaya.
你生BB，
Au nina ujauzito ni?
而家係最好嘅時候。
Na huu ni wakati mzuri, ni ukweli.
係。
Jamani, asante. Ilivyofika mida ya jioni, jamaa anarudi kama kawaida. Sasa hivi maisha ni tofauti, yani mboga saba, anapikiwa vitu vizuri, maisha sio mabaya, anaishi na mtu anayempenda, ndani kwake kuna kila kitu. Anaingia pale, binti ameandaa chakula cha kila aina kiko mezani.
你咁早翻嚟嘅？
Haya, mbona umefika nyumbani mapema?
我仲未準備好㗎。
Mimi hata sijamaliza kuandaa kila kitu jamani.
做咩點咁多蠟燭啊？
Wewe, mbona umewasha mishumaa mingi namna hiyo?
你唔中意
Amna bwana, amna kitu, mbona kawaida? Hapana, lakini si kawaida wewe. Kuna kitu gani? Kuna sherehe umeitisha watu hapa?
日 子至可以浪漫嘅咩？
Si nimekuandalia tu mazingira mazuri jamani, mume wangu. Kuna shida?
啱啦。
你唔覺得平淡咩？
Au unadhani mimi sikupendi?
咁今日係咁，聽日又係。
Kipindi cha nyuma nilitamani kufanyia vitu kama hivi, sasa ndo nakufanyia. Umezoea kuona kwenye TV eh?
老公啊，其實今
Lakini mpenzi, kuna kitu nataka nikuambie.
同你講，
嗯，你講。
Haya, niambie.
你唔好嬲喎。
Lakini basi usikasirike.
我今日去醫院做過檢查，
嗯，
Nilienda hospitali leo kupima.
生唔到 BB。
Daktari amesema kwamba mimi sitokuwa na uwezo wa kubeba mimba wala kuzaa watoto. Jamaa akasema ni sawa.
翻嚟
Hebu ngoja nikatafute mwanamke mwingine.
搵第
He, ukitafuta mwanamke mwingine unaenda wapi?
求其，
Anakutania tu mke wangu.
點 解唔敢啊？
Nitawezaje kuthubutu kufanya hivyo?
對你好過我啊！
Bwana, hebu usifanye tena hivyo, usiseme hivyo, mimi nimeshtuka.
咁靚仔係咪？
Ah, sawa basi nimekuelewa.
蛋叻啦。
夠
Kwa hiyo ndo umewasha mishumaa yote hii kwa ajili gani sasa?
我可以生嘅，
Akamwambia mimi ni mjamzito na wakati wowote basi tutapata mtoto. Jamaa akaelewa hii taarifa, japokuwa binti aliigeuza kidogo kuleta utani utani pale, lakini mchizi alikuwa ashaelewa tayari. Kumwambia nataka nikueleze kitu kimoja. Nafikiri kama umepima basi na ukaambiwa hivyo, mambo ni mazuri. Nakupongeza sana mke wangu. Akawa amefurahi sana kwa ile taarifa aliyopatiwa.
想有細路仔，
Akamwambia najua kwamba unapenda watoto.
生返個，
Sasa sio mbaya, acha tupate mmoja basi eh?
有 你有我。
Wewe na mimi na mtoto wetu, angalau basi familia inaanzishwa kwa staili hiyo, tunakuwa tumechangamka, mambo yanaendelea. Haya, akamwambia haya, hiyo perfume uliojipaka leo mbona mpya hiyo eh? Ni ya nani tena hiyo?
唔係啊？
Mwambie acha utani basi, hii ni brandi mpya, mbona nimekuletea ile ya kwako hata hujajipulizia?
好似燒
Sijajipulizia. Sasa unajua tena kuna ile unaletewa zawadi hata wewe mwenyewe kuitumia hujaitumia, wakati mwingine unashindwa kuelewaelewa. Mwingine akipaka ya kwake unahisi kama mbona inakuwa kama wewe umepaka nyingine, hiyo ni ipi?
夠
Haya, huyu ni bosi wa bwana Bai ambaye pale ofisini akasema sasa kuna ripoti nimeipokea hapa na hisi hili jina litakuwa unalifahamu.
今日當值見，你睇下係咪？
係我朋友嘅，我聽日俾佢。
Huyu ni rafiki yangu, nitampatia ripoti kesho, tutaonana.
做咩？
Ah, kwa nini kesho sasa? Nafikiri ugonjwa unaomsumbua utakuwa ni ugonjwa ambao sio wa kawaida. Hebu upitie pia na wewe hiyo karatasi ya ripoti hiyo. Haya, kule nyumbani kumewashwa mishumaa kila mahali, binti akimweleza mume wake kwamba ameambiwa watapata ujauzito wakati wote. Lakini vipimo vilivyofanyika, alipigwa picha za design fulani kama alifanyiwa tunahitaji ile sijui ndio CT scan au ndio ile mnahitaji nini X-ray sijui ndio hiyo. Haya, kwa kuna picha imepigwa nafikiri katika mifupa yake, ubongo na kila eneo. Sasa huyu Bai akawa ameisoma ile picha. Yuching, niamini ninachokuambia basi. Kwa nini unaniuliza kitu kama hicho?
如果你信我嘅話，你今日就咩都唔好問，聽晒我話就得啦。
Nataka uniambie kila kitu, na kama kuna kitu hakijakaa sawa uniambie ukweli. Nitakuuliza maswali hapa, wewe kazi yako ni kunijibu. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata. Sasa unafikiria binti anaugua kitu gani au ni nini ambacho wanamficha ficha hawataki kumwambia? Utajua ukweli katika episode inayofuata.